Kwa majina naitwa Jerry Ngogo, kapteni wa timu ya Mshindo FC. Nafikiri kikubwa ilikuwa ni kujituma kwa sababu hata sisi hatukuwa na maandalizi ya muda mrefu, kidogo tumekutana leo tu kwa uwazi, yani kwa uwazi tumekutana leo, lakini kidogo tulikuwa na wachezaji ambao tuna chemistry nyingine tumeokota, tumeacha zile dhana za zamani za kucheza watu wa Mshindo tu, tumeokota na sehemu zingine, tumejaribu kuconnect kitu na vijana wameonesha kidogo. Kwa hiyo tumepata matokeo kwa sababu tu ya kujituma na energy ya vijana kidogo.
Timu yenu imeonekana ina wachezaji ambao wana experience sana ya mashindano. Pengine hii ndo imesababisha mkapata matokeo kwenye mechi ya leo.
Ya hilo nalo lilikuwa ni jambo kubwa lilotupa matokeo, lakini pia kuna vijana wengine walikuwa wana experience lakini kidogo sasa hivi walicheza mashindano yaliyopita, nadhani wamepata kidogo experience kwa mashindano yaliyopita haya kadhaa yaliyopita, mashindano nadhani mawili matatu, kuna vijana tulikuwa tunawaita hivyo hivyo, sasa hivi wamekuwa ndo muhimili mzuri kabisa wa timu. Kwa hiyo sisi wachezaji wenye experience tunakuja kuongezea vichache tu ambavyo wao hawana, tunapata matokeo.
Okay, sasa wewe kama kapteni zungumza na wanamshindo kuelekea mechi ambayo inafuata.
Wanamshindo kama kawaida na walilia kwenye swala la wajitokeze, walikufa moyo kidogo na timu haikuwepo kwenye mashindano mengine huku sababu ya ilitokea mikanganyiko kidogo, lakini tuliweka vizuri. Sasa hivi naona wamejoin, tumejaribu kuhimizana sisi wazawa na wakongwe, tumejaribu kurudisha timu na ndio maana tume decide kuwa tunachukua na vijana wengine wa sehemu nyingine, sababu title yetu ni Mshindo. Hata akija mtu kutoka Mtwara, Mwanza, ni atachezea Mshindo na atakayopata sifa ni Mshindo. Kwa hiyo nafikiri tulielewana kwenye hilo. Ombi langu wale ambao hawajatokea kabisa waendelee kujitokea, na mashabiki zetu tunawaahidi kuanzia sasa na kuendelea tutazidi kufanya vizuri, turudishe timu yetu iwe imara kama zamani.